Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya. Moja ya stori ambayo nimekuja kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online siku hii ya Jumatatu, Blue Monday, siku ya Boxing Day. Nahisi umeletewa na kipenzi chako, rafiki yako, ndugu yako. Hii ni siku ya kufungua zile zawadi zetu sasa. Moja ya stori ambayo nimeamua kukusogezea wewe ni baada ya Diamond kushare na sisi video yake ambayo inamuonyesha akiwa hospitali. Lakini Mange Kimambi yeye amekuja na kufunguka haya hapa mazito sana, ni kama vile Diamond amemvua nguo. Kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo, ripota wake ambaye amemsogezea issue hii Mange Kimambi amekuja akaiposti katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo, akazungumzia drip ambayo Diamond Platnumz alikuwa ametundukiwa. Ukitazama vizuri video hii hapo ambayo nimekusogezea hapo chini na inayoendelea kupita hapo, utagundua Diamond Platnumz ametundikiwa drip ya njano. Inasemekana sasa kwenye ripoti hii ambayo Mange Kimambi amekuja kutusogezea, eti drip hiyo inatumika kwa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya au sumu kali ya madawa ya kulevya au pombe. Mange Kimambi amekuja akaandika hivi: drip aliyotundukiwa Diamond. Mange, good morning. Sorry, najua umekuwa busy sana na Krismasi. Hii story ya Diamond kuumwa na kutundukiwa drip. Navyojua mimi hiyo drip ya njano hutumika kwa ajili ya matibabu ya sumu kali ya pombe au kupoteza fahamu kutokana na madawa ya kulevya. Oh, unaweza kugugo mwenyewe na utaona. Akasema hivyo, unaweza ukagugwa mwenyewe na utaona. Na wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, unaweza ukaingia Google ukagoogle, je, ni kweli hii issue ambayo Mange Kimambi amekuja na kutusanua? Lakini akaendelea kwa kusema hivi, nikakumbuka pia umeshaongelea mara kadhaa kuhusu Diamond kutumia madawa ya kulevya. I think kuna tatizo hapo. Hehe. I think kuna tatizo pahala. Diamond huenda amezidiwa kwa madawa ya kulevya. Huyu ndo anazungumza hivyo. Na sisi tukaamua tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa. Je, ni kweli hiyo drip ambayo Diamond ametundikiwa ukiwa unatazama hiyo video ni ya watu ambao wameathirika kwa madawa ya kulevya au ni maneno tu ya mtandaoni haya? Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakakaa, wengine wamekaa upande wa Mange Kimambi, wengine wamekaa upande wa Diamond wakikemea, wakasema hata kwinini yenyewe ni ya njano, kuna vitamini B na vitamini C na zenyewe ni za njano. Lakini tukasema isiwe kesi, acha tupitie baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa huku kwenye ukurasa wa Mange Kimambi. Huyu hapa alikuja akasema hivi, hiyo ni NS au RL na vitamini B complex. Huyu aliyokupa taarifa hana hata experience ya hospitali. Acha kuongea vitu vya ajabu, stupid. Oh, hehe. Huyo aliyokupa taarifa Damange hana experience yoyote ya hospitali. Huenda ikawa RL, NS, vitamini B complex, zote inaonekana ni za njano. Oh, he. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akasema hivi, ila watu bwana, kwa taarifa yenu hizo sababu mnazokuja nazo ni second problem. Kwa taarifa yenu sababu mnazokuja nazo ni second problem, lakini mitandao kuna shida, mtandaoni kuna shida sana aise. Kaeni dripu za kwinini za rangi gani? Mtandaoni kuna shida sana aise. Kwa hiyo dripu za kwinini ni za rangi gani? Yaani kwa rangi tu tayari wamesha calculate. Mtu akiona rangi tu amesha calculate. Jamani, drip ya kwinini ni ya rangi gani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huo ndio ukweli, watu wanajua hata vidonge vya HIV vipoje. Kama wewe hujui tulia. Oh, huo ndio ukweli, watu wanajua hata vidonge vya HIV vipoje. Kama wewe hujui tulia. Lakini huyu hapa vitamini C drip. Hiyo ni vitamini C drip. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, tuache kuhukumu watu, Diamond anaumwa tu, wala sio Madawa ya kulevya, inabidi tumuombee tu apone. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake nzuri tu akasema hivi, Diamond anajifanya ni Lil Wayne wa Tanzania, mpaka mwondoko pozi hadi yale meno yake ya bandia. Kama Lil Wayne wenzake kule kuna kendo, sasa yeye anakula madawa ya kulevya kutoka Buza. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hata kwinini ni ya njano. Lakini huyu hapa Damange, baada ya maelezo yako mdau, Dada Mange, baada ya maelezo ya mdau ilitakiwa unogeshe story kwa gazeti lako refu. Oh, akaweka emoji za kucheka. Lakini hapana Mange, hii drip mtu kupungukiwa lugha mwilini sio sumu. Aha, hapana Damange, hii drip bana ni mtu kupungukiwa lugha mwilini na sio sumu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hiyo ya njano itakuwa dawa ya corona labda. Lakini huyu hapa na vitamini B complex pia ni ya njano. Lakini huyu hapa si, huo si ni mkojo jamani. Lakini chali chali chali. Oh, lakini huyu hapa amelala yo. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake nzuri tu akasema hivi, anatumia ndio madawa ya kulevya, unakataa nini? Lakini huyu hapa aliweka komenti yake nzuri tu akasema hivi, na mimi nimewahi kuwekewa hii vitamini C ya madawa ya kulevya. Oh. Hey. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na mimi najua ni vitamini B complex na ubize wa kaka lazima kula ni issue. Ubize wa kaka lazima kupata msosi, kupata chakula ni issue bana. Lakini huyu aliweka komenti yake akasema hivi, du, kwa kweli wa bongo wape tu picha caption wataweka wao. Lakini huyu hapa hii drip ni ya vitamini B, wanawekewaga hasa wagonjwa wa malaria. Oh, hii drip ni ya vitamini B, wanawekewa hasa wagonjwa wa malaria. Kila mmoja ameendelea kuweka komenti yake. Kama huyu hapa alikuja akasema atakufa aache mali, familia zianze kupigana. Oh, atakufa aache mali, familia ianze kupigana. Lakini huyu hapa hii kiki Diamond hawezi kulazwa hospitali, mtu achukue video simple just like. Hii ni kiki. Diamond hawezi kulazwa hospitali afu mtu achukue yani video kirahisi rahisi tu, yani kirahisi rahisi kweli. Lakini huyu hapa jamani vitamini B complex. Lakini huyu alikuja akasema get well soon Diamond. Lakini huyu hapa yote sawa. Kikubwa kama binadamu namuombea kwa Mungu amponye, get well soon Diamond. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi hata malaria huwa ni ya njano. Lakini du, hehe, watu wanaendelea kuweka komenti zao wakipinga swala hilo kuwa Diamond anatumia madawa ya kulevya, huku wengine wao wakisema Diamond huenda kweli anatumia madawa ya kulevya, ndio maana kawekewa drip hiyo ya njano. Mimi na wewe hatujui. Hebu weka komenti yako hapo chini kama wewe ni mjuzi wa mambo haya, ili utujuze na tuendelee kufahamishana na kupashana habari za hapa na pale.